Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni kwenye tafakari yetu ya leo tarehe 25 mwezi wa 7 2019, ikiwa ni siku ya Alhamisi ya juma la 16 la mwaka C wa Kanisa. Pia leo ikiwa ni sikukuu ya Mtakatifu Yakobo Mtume. Ujumbe wa Mungu katika siku ya leo ni kwamba tuwe tayari kuacha yote na kuhubiri Injili. Karibuni sasa tusikilize somo. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Mtakatifu Mathayo sura ya 20 aya 20 hadi ya 28. Mama yao wana wa Zebedayo alimwendea Yesu pamoja na wanawe, akamsujudia na kumwomba neno. Akamwambia, wataka nini? Akamwambia, agiza kwamba hawa wanangu wawili waketi, mmoja mkono wako wa kuume na mmoja mkono wako wa kushoto katika ufalme wako. Yesu akajibu akasema, hamjui mnaloliomba. Je, mwaweza kunywea kikombe nitakachonywea mimi? Wakamwambia, twaweza. Akawaambia, hakika mtakinywea kikombe changu, lakini kuketi mkono wangu wa kuume na mkono wangu wa kushoto sina amri kuwapa, bali watapewa waliowekewa tayari na Baba yangu. Na wale 10 waliposikia, waliwakasirikia wale ndugu wawili. Lakini Yesu akawaita akasema, mwajua ya kuwa wakuu wa mataifa hutawala kwa nguvu, na wakubwa wao huwatumikisha. Lakini haitakuwa hivyo kwenu, bali mtu yeyote anayetaka kuwa wa kwanza kwenu na awe mtumwa wenu, kama vile mwana wa Adamu asivyokuja kutumikiwa, bali kutumika na kutoa nafsi yake iwe fidia ya wengi. Neno la Bwana. Ndugu zangu wapendwa, leo Mama Kanisa anaadhimisha sikukuu ya Mtakatifu Yakobo Mtume. Yakobo ni mwana wa Zebedayo na mama yake ni Salome na ndugu yake ni Yohane. Yakobo pamoja na baba yake na ndugu yake walikuwa wavuvi huko Kapernaumu kwenye ziwa Galilaya, na inakadiriwa kuwa alikutana na Yesu mwaka 28. Yeye pamoja na mdogo wake waliitwa na Yesu kutokana na umotomoto wao wa kitabia. Baada ya kifo na ufufuko wa Yesu, Mtume Yakobo alishika nafasi ya kipekee katika jumuiya ya kwanza ya Wakristo wa Yerusalemu. Mwaka 44 hivi aliuawa na Mfalme Herode Agripa wa kwanza kwa upanga, na Mtume Yakobo alikuwa ni wa kwanza kumfia Yesu kati ya mitume wake. Ndugu zangu wapendwa, Injili ya leo inazungumzia kwa mapana swala hili la kujitoa na kutumika kwa ajili ya ufalme wa Mungu, na ndiyo sababu ya Ukristo wetu na utambulisho wetu mbele ya Mungu. Utambulisho wetu mbele ya Mungu hautokani na sababu ya kukaa kulia au kushoto kwake, bali ni kwa namna gani tunaishi kwa uaminifu na bila kujibakiza katika yale tunayopaswa kutekelezwa leo na sasa. Tukiwa waaminifu kwa hilo, Yesu anatuambia kuketi mkono wa kulia au kushoto sina amri kuwapa, bali watapewa wale waliowekewa tayari na Baba yangu. Ndugu zangu, waliowekewa tayari kwa maanisha kwamba wale waliofanya mapenzi ya Mungu kwa uaminifu. Ndugu zangu, taifa la Mungu, utambulisho wetu mbele ya Mungu si maisha tunayoishi. Mfano, maisha ya ndoa, utawa, ukleri au chochote kile tunachoishi kadiri ya wito wa Mungu, bali utambulisho wetu ni kwa namna gani tunavyotumika na kuyatoa maisha yetu bila kujibakiza kwa upendo wake Mungu kwa kile tulichoitiwa na mwanaye mpenzi Yesu Kristo kuwa kielelezo chetu. Bila hivyo, ndugu zangu, maisha tunayoishi ni maigizo tu. Ndugu wapendwa, utambulisho huu kwa namna nyingine Ni utakatifu tunaojichotea kwa maisha ya hapa duniani, kila mmoja kadiri ya wito wake. Utambulisho huu ndio tuzo ya utakatifu wetu mbele ya Mungu, na kwa sababu hiyo ndiyo maana leo Mama Kanisa kwa heshima kubwa anaadhimisha sikukuu ya Mtakatifu Yakobo Mtume, aliyeishi upendo wa Kristo bila kujibakiza na kuyatoa maisha yake kwa ushuhuda wa kweli kwa watu wote. Ndugu zangu, kama walivyokuwa mitume wengine, Mtume Yakobo alikuwa kielelezo halisi cha upendo wa Kristo na mfano wake hasa katika kusimamia na kuitetea imani ya kweli bila kujibakiza. Mtume Yakobo alisimama imara hata pale ilipompasa kufa kwa ajili ya kweli na imani ya kweli. Ndugu zangu wapendwa, msingi wa kanisa ukiwa ndio Kristo mwenyewe na Mtume Yakobo kama walivyo watume wengine, ndizo nguzo za kanisa la Kristo. Hili linawezekana kwa mitume pale walipojichukulia kuwa hazina katika vyombo vya udongo, ili adhama kuu ya uwezo iwe wa Mungu wala si kutoka kwao. Ndugu zangu wapendwa, ni pale tu tunapojitambua kama tu vyombo vya udongo ndipo zile hazina zilizojificha, mathalan vipaji vyetu, hujidhihirisha. Ni wakati wa kuishi kile ulicho katika ukweli wake. Ndugu zangu, tulio wengi hatuishi kile tulicho, bali twaishi vivuli vya wengine. Tunajivika vinyago vya wengine na mwisho wa siku tunabakia kuwa vituko tu. Moja ya sababu ya watu wengi kutokuwa na furaha katika kweli ya furaha ya kweli ndani yao ni kwamba hawajawahi kuishi kile walicho hata mara moja, bali hupenda mtu fulani muda wote, na unapoikataa nafsi yako unajikataa wewe mwenyewe. Basi wapendwa, tujiulize, je, ni kwa namna gani unaweza kuwa na furaha ya kweli katika mazingira hayo? Utawezaje kuvithamini vipaji vya wenzako wakati vyako huvijui? Hivyo Mtume Paulo anatukumbusha katika waraka wake wa pili kwa Wakorinto sura 4 aya ya 7 jambo hili: lakini tuna hazina hii katika vyombo vya udongo, ili adhama kuu ya uwezo iwe ya Mungu, wala si kutoka kwetu. Basi ndugu zangu wapendwa, tumuombe Mwenyezi Mungu atufanye tuwe vyombo vyake vya udongo, na hatimaye katika udogo wetu tujitoe bila kujibakiza. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeandaliwa na imeletwa kwenu nami Frateri Reinfried Nicodemus wa Jimbo Katoliki Mbulu, mwaka wa pili wa falsafa katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Antonio Padua, Ntungamo, Bukoba.